Huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alipoletwa huku duniani alikuja pamoja na mambo mengi kuyafanya kwa wanadamu, lakini pia alikuja kutuweka kuwa huru. Watu waliookoka walikusudiwa wawe huru. Na maneno haya Yesu anapoyasema alikuwa anazungumza na Biblia inasema na Wayahudi waliomwamini Yesu. Ukianzia ule mstari wa 31, Wayahudi waliomwamini Yesu, Yesu anawatazama ndani yao, anawaona bado hawako huru, bado ni watumwa hawa. Hata wakasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, ni watoto wa Ibrahimu, hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Lakini akasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Watu wengi ni watumwa. Watu wengi wanaishi chini ya viwango vya kawaida ambavyo Mungu alikusudia waishi. Biblia inasema mtumwa hakai nyumbani siku zote. Mtumwa ni mtu ambaye hana maamuzi. Mtumwa ni mtu ambaye hawezi kufanya jambo lolote kwa hiari yake. Ndivyo kanisa la leo lilivyo. Kanisa la leo ni watumwa. Hata baadhi ya watu tuliookoka bado ni watumwa. Lakini Mungu kwa neema yake ametaka tujue kwamba tunapaswa kuwa washindi. Katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 37 anasema sisi ni zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda. Tulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lengo la pili la Yesu ni kutufanya kuwa washindi. Lakini hata hivyo kanisa bado na lenyewe bado ni washindwa wazoefu. Mungu alileta ushindi kwa mwanadamu. Ushindi ndio kusudi la Mungu kwa mwanadamu katika kila eneo la maisha yake. Mungu alitaka tuwe washindi katika kila eneo. Lakini jambo la kusikitisha, kanisa na wanadamu ambao tunaishi leo, walio wengi maisha yetu tunaishi chini ya viwango. Na wakati mwingine wengine tunaishi kwenye maisha mabaya kabisa, yasiyo na mwelekeo, maisha yaliyochanganyikiwa, maisha yasiyofaa kabisa. Na kuna mara tumeomba tukifikiri labda tutatoka, lakini bado tumeshindwa kutoka. Tumekuwa watumwa badala ya washindi. Lakini nataka leo nikwambie kuna maadui wengi sana ambao wanasimama na lengo lao ni kuzuia furaha yako, kuzuia amani, na kuzuia mafanikio. Mungu alipotuleta huku duniani alikusudia tupate mambo makubwa matatu: tupate furaha, tupate amani na tupate mafanikio. Lakini haya mambo yote kuna wengine yote hawana. Hawana furaha, hawana amani, hawana mafanikio. Sio lengo la Mungu tuwe hivi tulivyo. Mungu alikusudia tupate furaha, tuwe na amani na tuwe na mafanikio. Hata kanisa wengi hawana furaha na maisha walio nayo, hawana furaha na watoto waliowazaa, hawana furaha na waume zao, hawana furaha na wake zao, hawana furaha na kazi wanazofanya, hawana furaha kabisa. Lakini pia hawana amani kabisa kabisa, wamejaa hofu, wamejaa mahangaiko, wamejaa dhiki. Ukitaka kujua watu wamejaa hofu na mahangaiko, tazama wanavyohangaika. Wanahangaika kutafuta furaha. Wengine wanaambiwa jimalize ndio upate furaha. Wengine wanaambiwa hiki na kile, na shetani kapata mtaji katika hilo eneo. Watu hawana amani, mioyo yao imejaa mafadhaiko, mioyo yao imejikunja. Pamoja na hayo, hata mafanikio hakuna. Mafanikio pia hayaonekani. Dhiki zimejaa mpaka puani. Sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kusudi la Mungu.
Ambao wanasababisha madhara hayo, miongoni mwao dhambi, vifungo vya kipepo na vya kishetani, laana na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini mawazo ya Mungu siku zote ni kutupatia mema. Mungu anataka atupatie mema, lakini tumeshindwa kuyapokea mema, pamoja na kwamba Mungu ameandaa mpango huo wa kutupatia mema. Mungu ana lengo na mpango wa mambo yetu yaende sawasawa katika kila eneo. Lakini huwezi ukajua jambo hilo bila kuwa na uelewa wa neno la Mungu linasemaje juu ya jambo lako. Unapopita kwenye dhiki, neno linasemaje? Katika Yeremia 29:11 Mungu anasema, najua mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mawazo ya Mungu ni mema. Mstari huu una mambo makubwa matatu yanayosimama kama ahadi. Anasema jambo la kwanza, mawazo ya Mungu kwetu ni mawazo ya amani. Maana yake ukiona huishi katika amani, kuna shida mahali unapaswa uitafute uiondoe. Ninajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani. Mungu anataka watoto wake wawe na amani. Mungu anataka kanisa lake liwe na amani. Kama hakuna amani, maana yake yupo anayeondoa amani. Jambo la pili, anasema sio mawazo mabaya. Mungu hakutaka tuingie kwenye mawazo mabaya. Mungu hakutaka. Magonjwa sio kusudi la Mungu kwetu. Umasikini sio kusudi la Mungu kwetu. Mateso tunayokutana nayo sio kusudi la Mungu kwetu. Si mawazo mabaya. Mungu anawaza mema juu yetu. Lakini jambo la tatu, anatuwazia mawazo yenye kutupa tumaini. Yaani kuwa na mwisho mzuri, sio mwisho wa kulia. Wakati mwaka mmoja, miaka kama nimeenda kugawa vyakula kule Mkonze. Tukafika kwenye nyumba ya baba mmoja na mama mmoja. Pale tulipofika tukakuta yule mama amechemsha vimiguu vya kuku. Vimiguu hivi vya huku, sio huku, hivi vya huku kama vinne hivi. Na wanakaunga kidogo, wanasubiri wapike. Yeye na mke wake, watu wazima sana. Tukafika pale tukawasalimu, wakatuona kwa kuwa wanatufahamu, wakafurahi. Nikamuuliza mnafanya? Sema tunaandaa chakula. Lini mmekula? Sema tangu juzi tulikuwa hatujala. Kwa hiyo mume wangu alienda huko mjini, ndio ameenda amepita pita huko, amepata vimiguu kwenye madastibini, vimiguu vya kuku. Ndio sasa amekuja anapika hapa, na haka mimi nimeenda nimepewa mboga, nimepewa unga, napika tule. Moyo wangu uliuma, nikasikia machozi yanatoka kwa ndani. Nikawatazama wazee wale wakubwa wawili, wote ni wazee, lakini hawaja tangu jana, wamechemsha mchemsho wa vimiguu vinne vya kuku visivyo na nyama, wanasubiri na kaunga kadogo wapike wale. Afadhali siku hizo wanapewa lifti. Zamani wakati bado barabara hazipo, walikuwa wanatoka wazee Mkonze kule asubuhi, anatembea masaa 5 anafika mjini, anaomba masaa 2, anaanza kutembea tena saa 8 ili usiku usifike hajarudi nyumbani. Sio mawazo ya Mungu kwetu hayo, ni mawazo yenye tumaini. Tukafika pale, nikajitambulisha, nikawapa, tukawapelekea unga kilo 5. Tukawa wakati wote tumepeleka na kuku, wakachukua na kuku. Yule mama alinyonyesha mikono hivi, akalia, akasema, Mungu basi wabariki hawa watoto. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sehemu nyingine tulikuwa tumepika chakula, tumebeba kwenye gari tukaenda nacho pale Mkonze, tukawaita wale wazee wa pale, tukaanza kuwapa chakula, tukawapa chakula, tukawapa na soda, tukawapa na nini, tumemaliza tukawapa unga. Yuko mama mmoja, hawa wote ninaozungumza wameshafariki sasa. Yuko mama mmoja akasema, Mungu umenipa uzao, nimezaa watoto 12 lakini hawanisaidii. Leo ninatunzwa na watoto wa wengine. Mungu wabariki hawa watoto. Nikasikia machozi yanatoroka. Nikaenda pale anapokaa, nikakuta babu kakaa kachoka, alafu mjukuu yupo anakula peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yule bibi akasema, Mungu wabariki hawa watoto. Tukaondoka baada 1:30. Yule mama sasa aliyekuwa na nguvu ya kutafuta vyakula vya mume wake, ameamka asubuhi, amepika tu uji, amepika uji, akaanguka akafa. Sasa fikiria, yule babu anabaki hawezi kutembea kuja mjini kuomba. Ilikuwaje? Amekufa tu mwaka juzi. Aliishi kwa matatizo. Mungu anasema anatuwazia mawazo yenye kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo kinachosababisha hayo yote ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie, mpango wa Mungu kwetu sisi ni kutupa amani, ni kutupa mafanikio, ni kutupa tumaini kwa ajili ya siku za mwisho. Kinachoondoa mema ambayo tunapaswa tuyapokee kutoka kwa Mungu, haleluya, ni laana. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 12 anasema hivi: maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sasa. Mstari wa 9 anasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Kwa nini tunasoma haya maneno? Nataka ufahamu kwamba ili kumfahamu Mungu ni lazima tuzifate ahadi zake kwenye neno lake. Neno la Mungu ndilo lina ahadi zote. Ndio maana anasema, ninajua mawazo ninaowazia nyinyi ni mawazo mema. Mkristo asiyejua neno la Mungu na ahadi ataishi kama mtu aliyechanganyikiwa. Hawezi kujua njia sawasawa ya kutembea kuendea karia yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu na kuelewa makusudi ya Mungu, ni lazima kanisa libobee katika neno la Mungu. Katika huu mstari wa Yeremia 29:11 unazungumza mambo ya msingi sana ambayo tunapaswa kujua, kwamba Mungu amekusudia tuishi kwa amani, Mungu amekusudia tuishi bila mabaya, Mungu amekusudia tuwe na matumaini hata tutakapokuwa tumezeeka, tuwe ni watu ambao tumefanikiwa na sio tunaoteseka. Haleluya. Neno la Mungu kila linaposomwa kwako ni ahadi yake kwako. Ni ahadi ya maisha yako yatakuwaje kesho yako. Ni ahadi. Mtu ambaye ni maskini sana, mtu ambaye amechanganyikiwa sana, sio yule asiye na pesa, sio yule ambaye hakusoma. Mtu ambaye amechanganyikiwa sana ni mtu ambaye hajui ahadi ya Mungu kwenye maisha yake. Kama hujui ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, huna tofauti na mtu asiye na dira. Elimu bila ahadi ya Mungu haitoshi kukufanya uyaishi maisha uliyokusudiwa. Kulikuwa kuna profesa mmoja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa ni miongoni mwa wale maprofesa waandamizi.
Hapa amejaa akili kweli kweli, wanamuogopa kwa material yaliyojaa hapa. Lakini ikafika mahali kachanganyikiwa, hana mke, hana watoto, watoto wote amefukuza, akawa anapika mwenyewe. Amefanya research nyingi lakini hazikumsaidia. Na mwisho wa siku, siku moja ameingia ndani akafa kwa sababu ya njaa. Hakuna wa kumpikia chakula, akafa. Watu siku 4 siku 5 hawamuoni akitembea, wakafikiri anabukua, wakaanza kuona nzi, wanakavunja milango, kafa. Ni profesa, lakini hakuwa na maisha yenye matumaini. Mtu anayekaa nje ya ahadi za Mungu hana tofauti na mtu aliyechanganyikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kulikuwa kuna profesa mmoja pale St. John, alikuwa ni mlevi kwa kutupwa, sijui kama yupo mpaka sasa. Kwa hiyo mtu ambaye hajafanikiwa sio yule ambaye hana elimu ama hana fedha, ni yule mtu ambaye hajui ahadi za Mungu kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaenda taratibu, ninatamani unielewe vizuri. Mungu anayo mawazo mazuri kwako, anayo mawazo ya kukupa tumaini, anayo mawazo ya kukufanya usiwe na stress, anayo mawazo ya kukufanya utulie kama utalishika na kulitii neno la Mungu. Thamani kubwa katika maisha yako si vitu, bali ni ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize vizuri. Mungu anataka tuwe na amani. Sasa nataka tujiulize swali pamoja. Kama amani haipo katikati yetu, imeenda wapi? Muulize mwenzako, amani kama haipo imeenda wapi? Maana yake yupo aliyoichukua. Swali la pili, kama watu wengi wanaishi katika magonjwa, katika dhiki, katika aibu, katika mateso, katika kunyanyaswa, katika kusengenywa, nani kasababisha? Maana yake yupo aliyesababisha. Watu wengi hawana matumaini. Mtu akishastaafu anasubiri kufa. Watu wengi walikuwa wanajua mtu akishastaafu anaharakishwa kufa. Ukimwona mtu amestaafu na ameishi miaka mingi ya kufa, ujue huyu alikuwa na ahadi ya neno la Mungu. Watu wengi hawamalizi hata kama miaka miwili, unakuta ameenda. Kwa sababu hakuna kitu kinacholeta stress, hakuna kitu kinacholeta depression, hakuna kitu kinacholeta mfadhaiko kama kukosa matumaini ya kesho. Alikuwa anaishi kwa sababu ya pesa ya mshahara. Alikuwa na uwezo wa kwenda kukopa dukani wakamkubalia kwa sababu wanajua mwisho wa mwezi atalipa. Ukishastaafu, hata ukienda kukopa kule ulikokuwa unakopa, hawatakupi pesa kwa sababu hawana uhakika na malipo yako ya kesho. Kwa hiyo matumaini ya wengi yanaisha. Tabia na mwenendo unabakia ule ule. Pesa ya kufanya ule mwenendo aliokuwa anaishi zamani haupo. Zamani hata baa alikuwa anakwenda kukopa, siku hizi hata muuza baa anakuambia hatukopeshi. Watu wengi wanakufa hawana matumaini. Vijana wengi wamechanganyikiwa, wanaingia kwenye madawa ya kulevya na kadhalika kwa sababu hawana matumaini. Kama tunataka kufanikiwa, lazima tuwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama haya hayapo, maana yake yupo aliyoiba. Biblia inasema shetani ni mwizi, ni muuaji tangu mwanzo katika ile Yohana 10:10. Lakini pia baba wa uongo. Wengi wamedanganywa walipokuwa na nguvu, wakafikiri wataendelea kuwa na nguvu hizo mpaka baadaye. Sasa hivi wamekuwa wakina Samson, hawawezi chochote. Mimi nilipokuwa na umri wa miaka kama 19 mpaka 20 mpaka 30, nilikuwa na uwezo wa kujibandika gunia la debe 6 la mahindi peke yangu. Lakini sasa hivi hata debe 3 nitapiga kelele hapo utafikiri sijui nimeumizwa na nini. Siwezi. Haleluya. Maana yake ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Ni lazima utazame namna nzuri ya kukufanya kesho yako iwe ya baraka. Wengine wameharibu maisha yao kwa ulevi, wengine wameharibu maisha yao kwa uzinzi na uasherati, bangi na kadhalika.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muhimu sana. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi yanayowakabili wanadamu na yamewakabili na kuwatesa, lakini bado Mungu anatupenda. Ndiyo maana amekusudia kuleta somo hili ili iwe sababu ya kukufungua mahali ulipofungwa. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanaishi katika laana, watu wengi wanaishi katika mateso, watu wengi wanaishi katika mahangaiko na hawajajua. Haleluya. Dalili za laana katika maisha yako ziko nyingi, lakini nataka nikwambie chache. Ni matatizo ya kudumu ya kifedha. Sio kwamba upati pesa, unaweza ukapata pesa lakini zisikusaidie. Unakuwa ni mfereji wa kupitisha, huwezi ukapanga kitu kikatimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Dalili ya pili ni magonjwa mbalimbali yasiyo na ukomo. Mara leo hili, mara pua, mara kesho mafua, mara kesho mgongo, mara kidole tu, mara sikio linacheza peke yake. Dalili nyingine ni roho ya kukataliwa. Yaani watu wanakukataa na kukuchukia bila sababu. Hujafanya chochote lakini watu wanakukasirikia. Ni dalili ya laana katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, roho ya ajali za mara kwa mara. Ngoja niwaambie, maisha yangu mimi nimekumbana na ajali nyingi sana. Nimevunjika huu mkono mara mbili, huu mkono mara moja, huu mguu umevunjika kwa nyakati tofauti tofauti. Kulikuwa kuna agano la kifamilia lilikuwa linafuatilia maisha yangu ili yamalize mapema. Nimekosokoswa na gari sijui mara ngapi, nimeanguka na gari karibu mara tatu, mpaka Mungu aliponifundisha kujua ya kwamba iko laana inafuatilia maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine hii ajali za kuna wakina mama wengine kila wakati pesa yao inaishia kwenye vyombo. Unanunua vyombo unakuta anasuuza tu sahani na pesuka mara mbili mpe huko kwenye maji. Laana. Ukimpa kwenda kuosha vyombo, umempa vijiko 10 utakuta vinarudi vitatu. Kila anachoshika kinaanguka. Kuna dalili ya laana katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Dalili nyingine ya laana ni matatizo yasiyo na ufumbuzi ya ndoa. Ni dalili nyingine ya laana. Amen. Amen. Ni muhimu sana kujua. Shughulika. Usipomuondoa huyo mdudu huwezi kutoka. Biblia inasema utachumbia mke alafu ataolewa na mwingine. Soma katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati kuanzia sura 28 kuanzia 15 mpaka 68. Utakutana. Laana ni nguvu ya kutokufanikiwa. Na mimi leo ni hamu yangu ni muombe Mungu kwa haya mafundisho machache. Nitakuja kuendelea wiki nyingine na wakati mwingine nitakapopata nafasi. Nisipoendelea kwa njia ya kanisani nitahubiri kwenye fundisho. Nije nikufundishe mambo mengi yanayohusiana na laana. Biblia inasema anayefikiria amesimama aangalie asijekuwa ameanguka. Haleluya. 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 Unakuta watu wengine hawakukubali. Unakwenda kwenye kikao hata cha harusi. Unasema mama, jamani mimi naona bwana harusi hivi na hivi na hivi na hivi. Unashangaa watu wananuna. Lakini wazo hilo hilo ukimsemesha mwingine akisema watu wote wanapiga makofi. Huyu kasema, huyu alikuwa anapiga piga kelele tu.
Laana. Amen. Hebu mtazame mwenzako mwambie laana. Kwa hiyo adui mkubwa ni laana. Tunapaswa tuanguke. Biblia inasema, haleluya, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mungu anataka tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tumkemee huyu jamaa anayefunga akili zetu tusielewe kwamba tumekamatwa wapi. Tunafikiria kwamba tutaendelea kuishi hivi kwa namna hii milele.